Jambo wandugu wapenzi, Yoane 1:14 inasema akakaa kwetu. Basi tuanze sasa kuona namna kitabu cha Yoane kinafanana na hema takatifu kwa Agano la Kale. Kuna vyombo saba kwa hema takatifu. Tufuate kila chombo kwa utaratibu. Chombo cha kwanza ni madhabahu ya sadaka ya kuteketezwa. Pale pale kwa kuingia mlango mutaona pahali pa sadaka kwa zambi za wana wa Israeli. Ni chombo cha kwanza kwa sababu watu wote wanapaswa kuitika, ndiyo, nimekosa na kufanya zambi. Ninahitaji sadaka kuonea zambi zangu. Si sadaka ya mali, kazi, wala fedha au dhahabu, lakini kwa damu ya damani kama kondoo asiye na kilema wala alama, damu ya Kristo. Vivyo hivyo, habari njema ya Yoane inaanza na kuonekana kwa Bwana Yesu Kristo. Na Yoane Mbatizaji alitangaza, tazama mwana kondoo wa Mungu anayechukua dhambi ya ulimwengu. Yoane 1:29. Sasa mawazo. Tunaanza kwa pahali Mungu anapoanza, kwa sadaka ya dhambi zetu. Yesu alijitoa kama sadaka kubwa iliyotimiza sadaka zote zilizotolewa tangu mwanzo. Amina.